Thank you so much, Lois. And we are joining this broadcast live from the streets of Mombasa, the county 001. Indeed, today is a big day for the country and another budget cycle expected before the National Assembly this morning, and for that matter, the last one for the Jubilee administration. And of course, a lot of Kenyans have had their own reservations about how this particular government, the administration has been running the affairs of this country. A lot of people have been demonstrating about the high cost of living, some even taking to social media, asking the government to consider reducing the high cost of living, specifically reducing the food prices. Just recently, we've witnessed the kind of crisis in petrol stations across the country as a result of the fuel crisis experienced. But of course, also after the intervention of the government, we've seen that particular issue calming down and situation coming back to normalcy, or rather resuming to how it used to be. But quickly, Julius, let me just sample out views of residents from the coastal city to just get to understand the expectations about today's reading of the budget, what they're expecting to hear from Ukur Yatani, that is the CS Treasury, of course, and going forward, how is this going to have, the kind of complications it's going to have, especially with regards to the tax regulations that the government is going to impose in both, the kind of situation regarding the imports, exports, and everything that's going to definitely that is going to impact the lives of Kenya. So let me just quickly begin with this gentleman right on my right-hand side. Just introduce yourself and tell us about your expectations regarding today's budget reading.
Leo mjomba, Kiingereza hapa ni ngumu, Kiswahili safi.
And naomba tafadhali jitambulishe kwa majina, waitwa nani, alafu tuelezee unatarajia nini kutoka kwa bajeti ya leo ambayo itawasilishwa katika bunge la kitaifa.
Kwa jina naitwa William Kishao Mazera. Mpaka sasa hivi twasikia mambo ya 3 trillion, sijui trillion, sijui mambo ya budget 3.3 trillion, si ndio budget eh?
3.3 trillion shillings.
Yaani mimi hata sioni kama hiyo kitu pia inasaidia, yani kwa ufupi. Sasa budget itasomwa maisha yale yale. Hatujasikia siku moja ati kitu vimepungua. Ni vitu gharama inazidi kupanda, gharama inazidi kupanda. Leo unakuta mkate, wewe wanunua mkate sasa hivi mkate wanunua shilingi 30. Jioni uenda nunua mkate wasikia 35. Sigara wanunua shilingi 15, kidogo wasikia ni shilingi 20. Sasa hata pia mpaka sasa yani mpaka dakika sisi Wakenya tushachoka yani na mambo vile inavyopanda kiholela holela. Na ni ile ni tumuomba Mwenyezi Mungu tu ni atusaidie binadamu atusaidie, Mungu ndio atusaidie. Apatia wakubwa fahamu kuwa watu wanaumia.
Ungekuwa na uwezo wa kukaa kwenye ile meza ya kutoa uamuzi kuhusiana na makadirio ya bajeti, je, ni hatua kama zipi ungeweza kupendekeza?
Kwa hakika kama ningeweza kukaa katika meza, tungeweza kwanza kufikiria kwanza wananchi walalaoi, kitu gani ambapo tutateremsha, ambapo sana sana ukiangalia kitu kama unga wa sima ndio kitu sana tunategemea, kitu kama mkate ni kitu pia tunategemea ukweli. Sasa ukiangalia sasa kitu kama maziwa, maziwa iko juu, tuna viwanda hapa, tuna ng'ombe hapa hapa, lakini vitu viko juu. Vyo mkate tuko na viwanda hapa hapa, mashamba tunao, tuwasikia sijui ngano yatolewa sijui ni wapi kule, ngano yaletwa huko. Miwa tunayo hapa, mashamba tuko nayo, tuwasikia sijui mara yatoka ni Mexico, sijui yatoka China, sijui yatoka wapi. Sasa hii mambo ndo kidogo pia sisi inatukoroga. Ila wao kitu wangefanya, wangejaribu kivyovyote, wakajaribu kupunguza hali ya ugumu wa maisha kwanza, ndo wakafikiria sasa mambo mengine hayo.
Sawa, kwa majina anza, alafu inazingatiwa kwamba hii ni bajeti ya mwisho ya serikali ya Jubilee. Je, pengine unafurahia jinsi serikali ambayo imeweza kufanya mambo yake, kufanya shughuli zake, hasa ukizingatia bajeti ya leo?
Mimi kwa majina naitwa Liba Funga Gwaye, ni mkazi wa Majengo Mvita. Mimi kwa kweli serikali ya Jubilee kweli imefanya mpande wa barabara, miundo msingi, stima nini, lakini kitu ambacho kinanumiza mimi mwananchi kawaida ni gharama juu ya maisha. Vitu muhimu ambavyo vimepanda sasa hii, tunalilia mafuta petrol pia hakuna, imepanda, inabidi gharama nani ipande, bei fare pia ipande. Kwa hivyo sisi vyakula ndio vimepanda juu, kizingatia wakati huu mwezi wa Ramadhani. Kuna watu sisi tumefunga, kuna ndugu wetu wamefunga Waislamu, vitu havigusiki madukani, maisha yamepanda juu, mwananchi kawaida anaumia. Kwa hivyo mimi ningemuomba Mheshimiwa Uhuru, rais wetu, Agusie mambo ya gharama ya maisha ya mwananchi wa kawaida.
Watu wengi wanalalamikia gharama ya maisha. Na je, pengine la mwisho kabisa, ukianza kwa majina, ukiangalia bajeti ya mwaka huu ukilinganisha na miaka zilizopita, ni nini pengine unaona imechangia hali hii kuweza kuwa tofauti?
Mimi naitwa Jeremiah Jeremy, na kwa kusema ukweli, mimi nikiangalia kabisa katika maisha vile ambavyo iko, mimi naona rais wetu kama maybe haoni ile mambo ambayo inakula mwananchi wa kawaida. Manake naona kuna vitu ambavyo zinaletea mwananchi wa kawaida, kama mafuta ya uto haionekani siku hizi, maziwa haionekani siku hizi, petroli
Ni nini hasa imechangia hali hii kushuhudiwa nchini?
hii imechangiwa na serikali yetu yenyewe kibinafsi. Manake serikali yenyewe inafanya kama saa hii inafanya 3.3 trillion, na tukiangalia hizo pesa si kidogo, hiyo pesa ni nyingi, ni zile nyingi, ni zile zinaingia kwa mifuko ya watu. Hii zingine ati tunaambiwa sijui imefanyika na hakuna kitu itafanyika. Hata saa hii tunaweza kufikiria, tunangojea kuna vitu ambayo tutaongezewa ama itafanya. Maanake hii ni mini budget ambayo inaweza kufanya na vitu vingine vikosa kuongezeka. Kwa hivyo ningependa rais mwenyewe kabisa, kama ni maziwa ya kutoka Uganda, Tanzania, huko nje nje, tukubaliwe nje hapa, maanake tunauziwa rahisi, sisi tunakunywa ile ambayo tunauziwa rahisi. Tukiuziwa hii ya pesa nyingi kama hii ya Brookside, hii ya pesa nyingi na afunge huku, sasa ni hiyo pesa inaingia kwa mwananchi, kwa mwenyewe mwenye maziwa, si mwananchi wa kawaida atafaidika na hiyo. Kwa hivyo ningesema government yenyewe iangalie, na hizi pesa zinaenda kama BBI, isirudi, isiletwe kwa mwananchi chini, na ndio tunasema bottom up.
Asante. Well, of course, I have lots of people here who really want to comment about this particular topic, but of course also understand that we're going to have to come back to them so that we can also still continue sampling their views about today's expectations regarding the reading of the budget before the National Assembly. But for now, I take you quickly to my colleague in Kisumu, Oko Okusa, to just give us also, let's just listen to what